Nasi zimekuwa ni baraka za tofauti kabisa, lakini nikukaribishe kwa baraka hizo ambazo na wewe leo Mungu amekusaidia na umeweza kufika. Nishukuru uongozi wa kanisa hili, baba mchungaji na viongozi wote kwa ushirikiano wenu wa pamoja, kwa kuona kwamba ninafaa kuwepo katika kigango hiki, katika parishi hii ya Mayange. Pengine walikuwepo wengi sana wangeweza kufika na mliwafikiria, lakini mkaona ni bora Mussa Chessa niweze kuwepo. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini niwashukuru viongozi wote wa serikali kwa kuendelea kuwepo hapa. Mshukuru mwenyekiti wa kijiji cha Mayange, nimshukuru mheshimiwa diwani kwa kutii. Najua kutii ni bora. Viongozi wetu wapo na mamlaka za kiserikali, lakini iko mamlaka ambayo iko juu ya serikali, na hiyo mamlaka ni moja tu, mamlaka ya Mungu. Haleluya! Na ndio maana waliposikia habari za mwaliko walijua kuna jambo ambalo Bwana anataka kujitwalia utukufu. Na wao kwa sababu ni wana wa Mungu, wameumbwa na Mungu, wametii. Jana tulikuwa na somo linalosema kutii, na leo tunaona watu wanavyoendelea kutii. Haleluya! Muda wangu ni mfupi kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Hebu mwambie jirani yako, leo tunataka hela bwana. Leo tunataka hela. Nilikuwa naoneshwa jengo pale. Unajua Mungu ametuinua, tunaishi katika majumba mazuri. Tunaishi katika majumba mazuri, tunatembelea magari mazuri. Kwa nini sehemu zetu za kumtukuza Bwana zinakuwa tofauti? Lazima tujiulize sana maswali. Nimekuwa nikionyeshwa ile nyumba, hatua iliyoko pale ni hatua ambayo bado tunahitaji kuweka nguvu zetu, si ndio? Kwa hiyo wewe uliofika hapa lazima uweke alama katika nyumba ya Bwana. Na ukiweka alama katika nyumba ya Bwana, Mungu lazima ashughulike na wewe. Nisaidie kusema amina yenye nguvu.
Amina, amina.
Kila aliyemtolea Bwana hakuachwa kama alivyo.
Amen.
Ukimtolea Bwana, yeye Mungu anatenda, anaanza hapo. Ndio maana na mimi baada ya Mungu kuniokoa, siri ya mafanikio yangu ni kumtolea Bwana. Haijalishi ni vitu gani, lakini kutoa. Unajua na wachawi wanatoa ili kusudi waloge, lazima watoe. Waganga wa kienyeji utaambiwa leta kuku, utaambiwa leta mbuzi, leta kondoo, ili mambo yako yaende kichawi kichawi. Na hao wanakopi na kupesti kwa Bwana, kwa sababu shetani anajua siri za baraka ya Bwana. Lakini kwa Bwana unapotoa hakuna kikomo cha baraka zako. Unapotoa ni kwamba baraka zako zinakufuata unakoelekea. Uwe Mayange utakuwa na baraka, uwe Kigoma utakuwepo na baraka, uwe mashambani baraka zitakufuata tu. Nisaidie kusema amina yenye nguvu.
Amina, amina, amina.
Nijitambulishe kwako ambayo ndio umefika leo. Naitwa Mussa Chessa. Mungu ananipeleka huko na kule, mbali na huko na huko, lakini mimi ni mkazi na ni mzao wa Kigoma. Natokea kijijini kabisa, sehemu inaitwa Kazuramimba. Watu wengi wamezoea kunitazama kwenye televisheni zao nyumbani kwao, kunisikiliza kwenye vyombo vya habari, jinsi gani nilivyokuwa jambazi na mchawi sugu wa mkoa huu wa Kigoma. Naposema wachawi ni kwamba wanajua nilikuwaje. Naposema majambazi wanajua nilikuwaje. Ukiniuliza niliua watu wangapi, siwezi kukupa majibu. Ndio maana hata jeshi la polisi Tanzania walianzisha msako kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya uwezo niliokuwa nao hawakuweza kupata kitu. Lakini sikiliza nikwambie, pale unapoona binadamu wanashindwa, hapo ndipo Bwana anakuanzia. Yeye Mungu akasema yatosha, na leo niko Mayange kumtangaza huyu Bwana aliyoniokoa. Sikiliza, tutakuwa na mambo mazuri sana jioni, lakini leo kwa sababu muda huu tuko na hali na kazi moja tu ya kutafuta pesa. Nina somo langu leo, kama unaandika kwa ufupi tu. Somo langu linasema sadaka ina nguvu Ya msamaha na uponyaji. Sadaka ina nguvu ya msamaha na uponyaji. Kuna watu waliokuwa wamekwisha kufa, waliokwisha kukata tamaa, na wengine walishakwisha kukatiwa tamaa, lakini kwa ajili ya sadaka zao Bwana akazikumbuka sadaka zao, watu wakarudishiwa uhai wao. Watu waliokuwa wamepoteza matumaini, matumaini yakarejea upya. Sababu iliyorejesha matumaini sio kwamba kwa sababu walikuwa wanamuomba Mungu sana, sio kwamba walikuwa wanaujua Ukristo sana. Sababu zilizorejesha uhai wao ni kwa sababu ya sadaka zao. Na leo kwa sadaka yako kuna mambo Mungu anakwenda kuyafungua. Kwa sadaka yako kuna mwanzo mpya unakwenda kuanzishwa. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Watu, hebu sikiliza, kuna watu wamekuwa kama na mazoea fulani kwamba swala la sadaka ni swala la kawaida tu. Usimtolee Bwana kikawaida kawaida, utabaki kuwa wa kawaida kawaida tu. Mimi baada ya kuokoka, Mungu alijua nilikuwa ni jambazi, nimeteka watu sana, nimesafirisha misukule sana. Jioni nitawaambia, jana nilianza jinsi gani nilivyokuwa nikifanya. Ukiniuliza uchawi, hakuna uchawi niliokuwa siwezi. Ni Mungu saizi tu naniona amening'arisha. Kwa Yesu kuna raha mpendwa. Hebu mtikise jirani yako, mwambie kwa Yesu kuna raha. Walioyajua maisha yangu, walioyajua maisha yangu ya mwanzo, wakiniona saa hii na wao kuna ushuhuda wanaupata. Inawezekana na wewe ni miongoni mwao ulioyajua maisha yangu mwanzo, lakini tazama Bwana anavyogeuza. Sikiliza, ukimkabidhi Bwana maisha yako, yeye Mungu anageuza, na kila utakapokuwa alama yako lazima Bwana aionyeshe kwa watu. Sijui kama unaamini hivyo. Kama unaamini, nyosha mkono wako, sema nitie nguvu Bwana. Naomba unisomee kitabu cha Samueli wa pili. Msomaji wangu, somee kitabu cha Samueli wa pili. Maneno haya tuweze kwenda pamoja kabisa. Samueli wa pili sura ya kwanza mpaka pale nitakapokuambia, mstari mpaka wa 25. Mistari michache twende kumaliza hapo. Samueli wa kwanza, msomaji wangu kama umeshapata basi unaweza kuendelea. Faida ya sadaka. Kabla hujasoma niseme maneno machache. Sadaka ya leo utakayomjengea Bwana, iandike tarehe ya leo. Kuwa na kumbukumbu katika tarehe ya leo. Usimtolee Bwana kwa mazoea, ati kwa sababu ninapaswa kutoa sadaka. Sadaka unayoitoa lazima uisemee, lazima uitamkie. Bwana, leo ninakuja kuijenga nyumba yako, lakini na mimi sina hata nyumba ya kuishi, na mimi sina hata sehemu yoyote, lakini Bwana, kwa kutoa kwangu nahitaji niuone mwanzo mpya kwangu. Usitoe kwa mazoea. Wako watu wameendelea kutoa, na ukimwambia habari ya kutoa ataanza kukuhesabia. Nilitoa mwaka fulani sijaona matokeo, nilitoa mwaka fulani sijaona matokeo. Acha nikwambie mpendwa, usitoe kwa mazoea, toa kwa kumaanisha. Ukimwambia Bwana ninatoa kwa ajili yako, yeye Bwana lazima asikie. Sikiliza, Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Mungu anatazama sadaka yako, anatazama unafanyaje. Wako watu wengi wanamtolea Bwana na wanahitaji Mungu awabariki, na wewe unavyojiungamanisha ni kwamba Mungu anatazama wewe na yule nani amhudumie. Sio kwamba unaomba peke yako, wako ni wengi wanayeomba. Maombi yako yanaenda vipi mbele za Bwana? Sadaka yako Bwana anaitazama vipi? Kuna mtu anatoa sadaka kama ziada tu. Acha nikwambie, Mungu sio kwamba ni maskini. Unajua kuna watu wanafikiria Mungu ni maskini, ati unamtolea Bwana kwa sababu Mungu hana kitu. Mungu ana kitu, ndio maana na watu wanayemtolea. Na wewe ni mtu wa Bwana, lazima leo mtolee Bwana kwa utukufu wa Bwana. Haleluya! Nisomee maandiko hayo matakatifu kama umefika. Samueli wa pili